Perfect. One Mix TV.
Mambo vipi mtazamaji wa P1 Mix TV? Leo tumebahatika kukutana na mtu wa karibu wa Kusah na jambo lake ambalo alihitaji au anahitaji Watanzania waweze kulifahamu. Habari sasa hizi?
Safi, mambo.
Fresh. Watazamaji labda wangependa kukufahamu ukaribu wako wewe na Kusah ni ukaribu wa namna gani na ni kipi ambacho ulihitaji waweze kukifahamu?
Nilikuwa mpenzi wake na Kusah baada ya yeye kuachana na Ruby.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku mambo yalikuwa yakiwa yana trend kwenye mitandao kwa Kusah anatoka na Aunty Ezekiel, ukimuuliza anakataa. Mwisho wa siku nikawa nimepata ujauzito, akanishauri niutoe. Nikawa nimetoa ujauzito wangu, lakini mwisho wa siku tumeenda ndo juzi kati hapa naona kama wamefanya sherehe ya mtoto yeye na Aunty Ezekiel. Kikweli ilikuwa surprise kwa upande wangu.
Yeah, na unavyosema uliweza kubahatika kupata ujauzito akakushauri uweze kutoa, na wewe kwako ilikuweje ikawa rahisi kuweza kutoa ujauzito?
Ni kweli haikuwa rahisi, lakini kwa yeye alivyosema kwa yeye ni star, mwisho wa siku ana mtoto mwingine, akionekana tena kazaa mtoto mwingine itakuwa ni skendo nyingine, ni mbaya. Kumbe alikuwa ni mtu tu ambaye anaficha makucha yake.
Kwa hiyo unachohitaji kutuambia, kwa hiyo wewe uliingia katikati ya penzi la Ruby au Ruby alikukuta ukiwa katika mahusiano na Kusah?
Baada ya kuachana na Ruby ndo nikawa na mahusiano na Kusah.
Kwa hiyo Aunty Ezekiel ndo kaingilia mapenzi yako wewe na Kusah.
Ya, Aunty Ezekiel ndo kaingilia mapenzi yangu na Kusah.
Wewe unahisi labda ni kipi ambacho kimefanya mpaka Kusah kukubali kuachana na wewe na kuwa na mahusiano na Aunty Ezekiel?
Yaani mimi na Kusah kiufupi hatujafikia hatua ya kuachana. Yaani ni kwamba ni mimi nashindwa kuvumilia hiyo hali ambayo yeye alikuwa anaikataa wakati ni kweli. Maana mpaka alikuwa anakanusha, anakataa kabisa mimba ya Aunty Ezekiel sio yake. Alafu mwisho wa siku kwenye 40 ya mtoto baba ni Kusah, hata kama ni wewe yani unajisikiaje?
Labda hizo taarifa kuhusu mtoto wa Kusah na Aunty Ezekiel wewe ulizipata ukiwa wapi na ni nani aliweza kufikishia ujumbe huo?
Nikawa nyumbani, nilipigiwa simu na rafiki yangu akaniambia hebu ingia YouTube, nikawa nimeingia.
Na ulichukuliaje labda pale kwa mara ya kwanza unaona wewe uliambiwa utoe mimba afu leo hii Kusah ameweza kuzaa na star, wewe kwako ulijisikiaje?
Kikweli nilijisikia vibaya, labda nikajifikiria kwa kuwa mimi sio star, hawezi, ndo maana alinishauri nitoe mimba, hakutaka kuzaa na mimi kwa sababu ni star. Yaani niliumia kiukweli kwa sababu nilihisi kama mimi kwa kuwa ni mtu wa kawaida, sijulikani, yani.
Wewe unadhani labda ni kipi ambacho kilimfanya Aunty Ezekiel aweze kuachana na Mose Iyobo na kutembea na Kusah?
Mimi nahisi kwa sababu wasanii ni malaya tu. Na ndio maana Aunty Ezekiel alimwacha Mose Iyobo akamfuata Aunty Ezekiel.
Au wewe unahisi labda alifuata kala ile shombe shombe, kala ya pwani?
Kwani Kusah sio shombe shombe. Kusah anajikrimu.
Acha masiala. Kusah anajikrimu wakati sisi tunaona
Kusah anajikrimu mshikaji. Kusah sio mtu kwamba eti amezaliwa ni mweupe. Kusah anajikrimu.
Kwa hiyo yule mtu ambaye anajua labda Kusah ni mweupe shombe shombe, kumbe ile imani hawezi kuitoa, sio?
Hawezi kuitoa maana Kusah anajikrimu. Sio kwamba eti ule weupe wake si ushombe shombe kazaliwa nao. Losheni ile.
Kwa upande mwingine wewe unahisi sababu kubwa ya Kusah kuweza kuachana na wewe Na kwenda kwa Aunty Ezekiel? Alifuata pesa, alifuata umaarufu au kuna vitu kwako alivikosa akaviona vipo kwa Aunty Ezekiel?
Wasanii wanapenda kiki cha kwanza. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba alifuata kiki. Wasanii wengi, wasanii wetu wote wa Tanzania wanapenda kiki. Kwa kulingana na zile kiki ndio maana wanaamua kutembea wao kwa wao ili waendelee kuwa mastaa. Lakini kumbe wanajidanganya.
Hapo kwenye swala la kiki unavyosema alifuata kiki, lakini tukitazama wameweza kweli kumtambulisha mpaka na mtoto wao. Sasa inakuwaje ni kiki mpaka nafikia hatua mtoto kuonekana?
Wasanii mambo yao unayajua. Wanaweza akawa wamemtambulisha leo mtoto, kwani kwa Ruby ilikuwaje? Alimtambulisha mtoto na hawakukaa wakaachana. Waweza akamtambulisha mtoto leo, kesho kesho kutwa ukakuta ameachana na natoka na mtu mwingine. Wasanii wa hapa Tanzania hicho kitu ni cha kawaida.
Okay. Sasa ulivyoona zile taarifa za Kusah kuwa na Aunty Ezekiel, wewe ni hatua gani uliochukua labda kumtafuta Kusah, kumfikishia ujumbe? Kitu kipi ulifanya?
Mimi na Kusah tulikuwa bado tuna mahusiano kipindi Kusah anatoka na Aunty Ezekiel, lakini kwa swala ukimuuliza, ukikuta labda namba ya Aunty Ezekiel wamechat, wameongea WhatsApp, ukimuuliza anakwambia ni businesses.
Kwa hiyo labda baada ya tukio sasa kukamilika, kuweza kutambulisha mtoto ambaye wamezaa wote, wewe kwako ni hatua zipi ulichukua?
Sijaona haja ya kumtafuta isipokuwa yeye ndo ananitafuta, nitumie SMS nimsamee. Mwisho wa siku sina muda naye. Nimeona tu ni bora kumtafuta mtu ambaye hajajulikana kama mimi, ambaye anaweza kutengeneza mapenzi ya kweli, lakini sio msanii. Hawana mapenzi ya kweli.
Kwa hiyo una maana hata Kusah hata kwa Aunty Ezekiel baadaye atamwacha au unamaanisha vipi? Au Aunty Ezekiel ndo atamwacha Kusah?
Kusah atamwacha Aunty Ezekiel. Mimi Kusah namjua.
Kwa hiyo kauli kwamba tuseme Kusah ni kama mdangaji au hiyo kauli unaweza kuiongeleaje?
Sijasema hivyo, sitaki kunigombanisha na Kusah tena. Sijasema hivyo. Ila mimi nimesema kiukweli mimi namjua Kusah. Na ninavyomjua Kusah, hawezi kukaa na Aunty Ezekiel. Alimwacha Ruby ambaye Ruby ndo kamtambulisha kwenye hii game. Lakini mwisho wa siku kampiga chini. Leo Aunty Ezekiel ambaye wamekutana tena, unajua muda mwingine nafikiria Aunty Ezekiel ya kufikiria. Sababu Aunty Ezekiel na MOSE IYOBO mapenzi yao yalikuwa ni moto. Ilikuwaje akamwacha akamfuata mtu kama Kusah ambaye hata mapenzi hana? Yaani sijui nisemeje. I don't know why.
Basi hata na wewe hujafikiria kuhamia upande wa pili kwa MOSE IYOBO? Sana mapenzi ya kweli?
Bana, mimi siwezi kusema mambo ya MOSE IYOBO. Acheni hayo mambo ya MOSE IYOBO bana.
Basi umesema MOSE IYOBO ana mapenzi ya kweli, huenda na wewe ukaamua kuhamia upande wa pili mkabadilishana.
Ya, MOSE IYOBO ana mapenzi ya kweli kwa sababu ni baba mtoto, alikuwa anajali kuhusu mtoto. Wakigombana alikuwa anamuomba samahani na watu tulikuwa tukilifahamu hilo. Mara kadhaa walikuwa wakiachana na wanarudiana. Ujue mtu kama huyu ana mapenzi ya kweli kwako, najua. Lakini kwa Kusah haiwezi katokea kuwa hivyo.
Labda ulikuwa na neno gani la mwisho kwa Kusah na Aunty Ezekiel?
Mimi neno langu kubwa tu ni kwamba ni Aunty Ezekiel ni mwanamke mwenzangu. Akae akiamini kwamba Kusah kwake anapita tu. Kama gari bovu yani. Bado hajafunga breki, linaenda tu. Halina usukani hilo.
Yeah.
Yeah. Ndio neno langu la mwisho. Akae akifikiria kabisa. Kusah sio mwanaume wa kusema kwamba atakaa.
Anapita.
Anapita tu.
Aunty Ezekiel, Kusah anapita, sio kwamba anakaa.
Yeah, anapita akae akifikiria. Na akijua hilo. Maana Kusah sio mwanaume wa kusema kwamba tutakaa naye sijui na nini.
Kwa hiyo labda una malengo gani? Una malengo ya kurudiana na Kusah au wewe na Kusah ndo basi tena?
Sina malengo ya kurudiana na Kusah.
Kwa hiyo labda hata akiendelea kutafuta hauko tayari kurudiana naye kabisa?
Hata simu zake sipokei, meseji zake sijibu. Umenielewa lakini? Yeah.
Sina muda naye yani.
Asante, nilikuwa na bimdada fulani hivi ambaye alikuwa anatoka na Kusah. Usisahau kusubscribe hapo P1 Mix TV kwenye hicho kidude chekundu hapo, kufanya kama unakigusa, afu pili kwenye kuna kialama kama kikengele, fanya pia kama unakigusa, ili uwe wa kwanza kupata habari na taarifa na stori zote ambazo tunazitupia hapo. Usisahau kunifollow Instagram kama Mnyahudi the Poison Khan. Behind the camera alikuwepo Mnyama Mchiro. Asante.